Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya kilele cha siku 16 za kupinga ukatili hufanyika kila mwaka kuanzia mwishoni mwa mwezi Novemba na kukamilisha katika ya mwezi Disemba, yakiwa na shabaha ya kupaza sauti dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kupunguza au kutokomeza kabisa vitendo hivyo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Vitendo hivi vibaya vya ukatili wa kijinsia vinaathiri zaidi wanawake na watoto kutokana na mfumo wa maisha pamoja na mila na desturi kandamizi ambazo zinapaswa kukemewa kwa nguvu ili jamii ibadilike na kuleta usawa katika jamii na taifa kwa ujumla.
Tumeambiwa kwamba shughuli hii ni endelevu na kwa uendelevu huu tuna imani kwamba tutapata mengi, na kikubwa tu ni kuhakikisha sisi sote kwa pamoja katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga tupinge ukatili huu wa kijinsia kwa nguvu zetu zote, ili mwisho wa siku wilaya yetu iwe wilaya salama kwa wakina mama, kwa wakina baba pamoja na watoto. Tumeambiwa ukatili wa kijinsia ni wa pande zote. Wakina baba pia wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini matukio mengi ambayo yanaripotiwa yanawalenga zaidi watoto pamoja na akina mama. Kwa hiyo kwa umoja wetu huu sasa sisi wote wilaya ya Mkinga tuweze kushirikiana kwa nguvu zetu zote kupinga ukatili wa kijinsia na mwisho wa siku wilaya yetu iweze kuwa wilaya salama kabisa katika jukumu hilo.
Kauli mbiu ya kampeni hii ni haki kwa wote. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amechukua hatua madhubuti ya kuzindua kampeni hii ya msaada wa sheria ambayo inalenga mambo yafuatayo. Kwanza, kutoa elimu ya kisheria kwa wananchi. Pili, kupanua huduma za kisheria vijijini. Tatu, kuweka vituo vya msaada wa kisheria kila wilaya ili kuhakikisha huduma hizi zinafikika hata kwa wale walioko pembezoni. Nne, kushirikisha wadau wa kisheria, mawakili na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwa huduma hizi zinafikika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa bure bila gharama yoyote. Tano, kuboresha miundombinu ya haki. Ndugu wananchi, msaada wa kisheria sio hisani bali ni haki ya kila mtu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwamba serikali hii inajali maslahi ya kila raia kwa kuleta huduma hii bure. Kwa kutekeleza kampeni hii, tunajenga jamii yenye usawa, mshikamano na utawala bora. Kwa kumalizia, napenda kuhimiza ndugu viongozi na wananchi wote kuhakikisha mnatumia fursa hii ili kuhakikisha changamoto zote za migogoro ya ardhi, ukatili wa jinsia, malezi ya watoto na migogoro ya ndoa na mirathi inapatiwa ufumbuzi. Kupitia kampeni hii vile vile niwaombe viongozi kuhakikisha mnatumia nafasi hii kama sehemu ya kusuluhisha migogoro iliyopo katika jamii yetu, na pia kuhakikisha mnawapa ushirikiano maafisa katika kutekeleza majukumu yao. Kwa kusema haya, kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid imezinduliwa rasmi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mkinga na huduma hizi zitaanza kutolewa kuanzia leo.
Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii leo tumeshirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapaza sauti zetu kwenye swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto pamoja na wanaume, kwa sababu tunajua kabisa hili ni janga. Sasa hivi kumekuwa na hali ambayo si nzuri katika taifa letu linalotokana na masuala ambayo yanaendelea miongoni mwa jamii. Kwa hiyo ili kutokomeza swala hili, sisi kama halmashauri na kama idara ya maendeleo ya jamii, kazi yetu ni kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi, lakini vile vile wanapata elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa maana ya kutokomeza.
Maelezo tumeyapokea yote ya kuwa kuna ukatili wa kijamii, ni kweli, Kwa wanaume kwanza kugeuzana, kuna watoto kufanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini katika maelezo tulioambiwa leo naona tunayapokea na tutayafanyia kazi. Mimi ni mkazi wa hapa Duga Maforoni, ndio kwangu ninapoishi, lakini tumeelewa yote tulioambiwa kwamba tutafanyia kazi kile iwezekanavyo, kwa sababu ukatili umezidi. Sisi pia tumechoka nao, hatuna jinsi ya kufanya, lakini tumechoka na huu ukatili.